Riba tu, kwa sababu zote mbili kuna kuongeza faida. Kwa hiyo zote ni sawa sawa tu. Maneno haya yalisemwa na Makureshi makafiri. Inauma leo Muislamu anasema maneno hayo hayo karne 15 baada ya Mtume kufariki. Hatuuelewi mfumo wa uchumi wa Uislamu mpaka tunadhani ukiambiwa nitakulipa asilimia kadhaa hiyo ni riba. Hatujui tofauti ya riba na faida. Sasa alfarqu baina alhalali wa tayyib, tofauti kati ya riba na faida ni sawasawa na tofauti kati ya halali na haramu. Kwa nini? Kwa sababu riba ni haramu, faida ni halali. Hiyo ndio kitu cha mwanzo. Ukisema riba na faida ni yale yale, unavunja msingi katika misingi ya Uislamu. Aya ya Mwenyezi Mungu, wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama riba, na lazima utupe sababu kwa nini unaenda kuikanusha aya ya Mwenyezi Mungu. Alfarqu baina alhalal at-tayyib alladhi yu'ajjaru sahibuhu wa baina alharam alkhabith alladhi yu'azzaru sahibuhu. Tofauti kati ya riba na faida ni tofauti kati ya halal tayyib ambaye mwenye kuifanya atapata thawabu na ile inaitwa haram khabith ambayo mwenye kufanya atapata dhambi, tena anatangaza vita na Mwenyezi Mungu. Faida tofauti ya pili, albayu mubadalatun ainin bithaman, biashara ni kubadilishana bidhaa au huduma kwa thamani ya pesa au ya kitu unachokipa. Wariba fahuwa ziyadatu ala thamanin inda hululi alajal wa ta'adhur at-tasdid. Riba ni ziada anaipata mtu kwa sababu ya muda. Katika uchumi wa kikafiri wao wameegemeza kwenye kitu kinachoitwa time value of money. Time value of money, thamani ya pesa kwa mujibu wa muda ambao wewe utakuwa nayo. Pesa uliopewa kama mkopo haiangaliwi ni muamala gani, mradi umepewa tu pesa kwa muda fulani, unalipa muqabilul ajal, kulingana na muda uliopewa. Muda ukiwa mrefu unakuwa unalipa zaidi, kinyume, muda ukiwa mrefu utalipa kidogo, muda ukiwa mfupi unalipa zaidi. Subhana. Uislamu haukatai swala la thamania, athamania alwaqt, thamani ya wakati, lakini misingi ya kupigia thamani ya wakati ni tofauti kati ya ukafiri na Uislamu. Katika mfumo usiokuwa wa Kiislamu ni ziada, riba ni ile ziada unayopewa kwa sababu utakaa na pesa ya watu kwa muda, ndio riba hiyo. Mwaka asilimia kadhaa au kiwango kadhaa, hiyo ni riba. Lakini faida ni umeuza bidhaa au umetoa huduma ukalipwa. Ukitoa ile gharama yako, kinachobakia ndio faida. Hiyo ndio tofauti nyingine. Albayu wa tabadulu almanafi biridha at-tarfain, kuuziana ni kubadilishana manufaa kwa kuridhiana baina ya pande mbili, muuzaji na mnunuzi. Walakin riba fahuwa istighlali alghaniyi lihajati alfaqiri wa ajzihi an alwafa. Riba ni yule tajiri au mwenye kukopesha anatumia shida ya yule mwenye kukopa ili apate. Hakuna ambaye anayekopa angeiridhia kutozwa riba. Ungemuuliza yote anayekopeshwa kwa riba leo, unaridhia hii? Angekwambia ningeshukuru sana ingeondolewa. Kwa hiyo shida ya anayekopa ndiyo yule tajiri anaitumia. Hiyo ni tofauti kabisa kati ya biashara na riba. Lakini arribuh fil bay muqabilu aljuhdi wa taabu fi tijara, faida katika kuuza na kununua ni inatokana na wewe kufanya juhudi, tabu, mihangaiko, ukalale porini, ubebe bidhaa, uje ukauze ndio upate. Nenda kwenye riba, fahuwa muqabilu zaman Yule aliyetoza mkopo wa riba hana juhudi yoyote afanyayo, amelala nyumbani kwake na AC yake au na feni yake, anastarehe na mke na watoto wake. Yule aliyokopeshwa anahangaika huko, pengine hata kukaa na familia yake hakai, alafu anakuja kudai amlipwe. Ni unyama wa aina fulani. Albayu wa tajiru kad yarbah wa kad yakhsir. Tofauti nyingine, yule anayeuza bidhaa, mfanya biashara, anapata makhatir. Makhatir maana yake riski. Anaweza akapata faida au hasara katika hiyo biashara anayofanya. Mtoza riba hana hasara, hana hasara. Akishakupa yeye anachotakiwa apate tu, haijalishi umepata hujapata. Ndio maana watu leo wamefilisika, wamekopa, wameweka nyumba zao dhamana, nyumba zimekwenda, familia zimebakia zinalia kwa sababu ya mkopo wa riba. Albayu amun yatanawalu kulla sila. Biashara ya kuuza na kununua ni jumla, ni mambo mengi ndani yake. Ama riba fahuwa fi hadha zaman yataallaqu asasan binnuqudi faqat. Riba katika zama zetu ni fedha tu, fedha basi. Lakini biashara utauza huduma, utauza bidhaa, utauza nyumba, utauza magari, utauza kila kitu unaweza ukafanya. Riba ni pesa peke yake. Wayaqumu ala taulidi naqdi min naqd, inakuwa ni pesa inazaa pesa. Wa hadha khilafu almaqsud min an-nuqud wa hiya thamanu almubayyi'at, na hii ni kinyume cha pesa. Kwa nini pesa iko hapa? Pesa ni kima cha kubadilishana bidhaa na huduma. Ikigeuzwa yenyewe kuwa pesa, yani yenyewe kuwa bidhaa, basi uchumi umevurugika. Ndio leo dunia nzima, hata hayo mataifa tajiri yana madeni hujapata kuona. Marekani ni taifa linalodaiwa kuliko mataifa yote. Deni la Marekani sasa hivi wanazungumza linakimbilia matrilioni 30 huko dola za Kimarekani. Taifa tajiri vile linakuwaje na madeni? Riba. Riba. Arriba albayu yasuddu hajati nas. Biashara kuuza na kununua kunatimiza shida za watu. Tunatimiza shida za watu. Wa riba yasaklihim, riba inatumia shida za watu. Biashara inatimiza, angalieni tofauti ya maneno. Biashara inatimiza shida za watu zikatimilizwa. Riba inafanya nini? Riba inatumia, inafaidi shida za watu ili watu wapate kula riba zao. Innal bayu yuaddi ila al-ithra'i wal-in'ash al-iqtisadi. Biashara kuuza na kununua kunasababisha kukuzwa kwa uchumi. Bainama yuaddi riba fi takhribi al-iqtisad. Riba inaharibu uchumi kabisa. Mataifa ya Afrika leo yapo kwenye kitu kinaitwa debt crisis, yani mgogoro wa madeni. Nilikuwa kwenye mkutano wa Umoja wa Mataifa Nairobi kujadili namna mataifa ya Afrika yatakavyokabiliana na ukuaji wa madeni. Deni la taifa ya Tanzania linazidi kukua kwenda mbele, na sababu ni mikopo ya riba, wakati ziko njia mbadala za kukwepa riba. Mimi ni katika watu kupitia SIFCA tumekuwa tunaiambia wizara yetu ya fedha itumie njia mbadala ambazo zinatumika na mataifa mengine duniani za hati fungani za Kiislamu ambazo ni kama vile PPP, Public Private Partnership, ushirikiano kati ya serikali na watu na mashirika binafsi. Itapata fedha za kujenga SGR, kujenga bandari, kujenga migodi, miradi ya serikali. Mpaka leo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Fedha haijaweza kutumia hati fungani za Kiislamu, wakati Uingereza, wakati Hong Kong, wakati Ujerumani, wakati Luxembourg, Afrika Kusini na nchi nyingine zinatumia miamala hiyo. Sisi tunazidi kukopa tu. Ariba yuaddi ila nizai walhaqdi walhasadi washaqaqi baina nas. Riba inasababisha ugomvi, chuki, husuda, kuchukiana baina ya watu. Walaysa shay'un min dhalika fil bay'. Katika kuuziana hakuna kitu kama hicho. Unauza kwa khiari, aliyenunua kwa khiari, tena anacheka, muuzaji mpaka anamuongezea na mnunuzi, Ile inaitwa nyongeza. Watu wameridhiana. Lianna asla fil bai'i at-tabadul baina nas, kwa sababu katika biashara ni kubadilishana baina ya watu, hawabadilishani bidhaa tu. Wallahi, mtu anapouza au anaponunua kwa mwingine hambadilishani bidhaa, mnabadilishana huruma iliyoko katika nyoyo zenu, huruma kwenye nyoyo. Ndio maana mtu akinunua fungu la vitunguu anaweza akaongezewa na kitunguu kimoja. Sikwambii kwenye riba. Mlipa riba hawezi akampa yule aliyemkopesha riba ile akamwambia na kuongezea na shilingi moja juu ya riba hii, hakuna hata kidogo. Hizo ndio tofauti. Sasa twende kwenye madhara ya riba. Muda ni mdogo, lakini twende kwenye madhara ya riba. Madhara ya kwanza ya riba, al-la'n, ni kupata laana ya Allah. Laana. Na laana maana yake atardu min rahmatillah, kufukuzwa kutoka kwenye rehema za Allah. An Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu qala akilu riba wa mukiluhu wa shahidahu wa katibahu idha alimu bihi walwashima walmustawshima ila akhir alhadith. Imekuja kule mwisho inasema nini? Hawa wote hawa mal'ununa ala lisani Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yaum alqiyama. Mla riba na ishahidi wa mkataba wa riba na mwenye kuandika ule mkataba. Hapo ndio wale wafanyakazi kwenye mabenki yanayetoza mikopo ya riba, unasema mimi najaza tu fomu ya mkopo, unaingia pale wewe katibahu, unaandika ile washahidahu, na mashahidi wawili, shahidi upande wa mtoa riba na mtoza riba, wote hawa wamelaaniwa kwa ulimi wa Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama. Waqala Jabir radhiallahu anhu lana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akila riba wa mukilahu wa katibahu wa shahidahu wa qala hum sawa. Mtume kwa hadithi ya Jabir anasema Mtume amelaani mla riba na yule wakala wa hiyo riba na mwandishi wa mkataba wa riba na shahidi, wote wamelaaniwa na laana yao iko sawa sawa. Huwezi ukasema bwana mimi nilikuwa shahidi tu. Wote wako sawa. Madhara ya pili ya riba, min alkabairi almuhlikat. Riba ni katika madhambi yale makubwa saba ambayo Mtume kayataja ni yenye kuangamiza. Ana Abi Huraira radhiallahu ta'ala anhu anasema sahaba Abu Huraira Allah amridhie, qala ijtanibu sab'a almubiqat. Mtume anasema jiepusheni mambo saba yenye kuangamiza. Qila ya Rasulullah wama hunna, hayo mambo saba ni yapi? Qala ashirku billah wasihru wa qatlu nafsi allati harama Allahu illa bilhaqi wa aklu mali yatim wa aklu riba wa tawalli yawm zahfi ila akhir alhadith. Alipoulizwa Mtume mambo saba yenye kuangamiza ni yapi, akataja kumshirikisha Mwenyezi Mungu na uchawi na kuua nafsi na pia ila kwa haki na kula mali ya mayatima na kula riba. Kula riba imeingia katika kulaaniwa. Kwa hiyo ni dhambi lenye kuangamiza. Sasa kuangamia, utaangamia hapa hapa duniani. Kuna hadithi inakuja kule mbele inasema mpe habari njema mla riba ataishia kuwa fakiri tu, hakuna njia nyingine. Madhara ya tatu ya riba ni kutangaza vita na Mwenyezi Mungu, kama ilivyokuja katika aya ya walladhina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya min riba in kuntum mu'minin fa in lam taf'alu fa'dhanu biharbin min Allah wa rasulih. Msipoacha kula riba, tangazeni vita baina yenu na Mwenyezi Mungu na mtume. Ndio maana Abdullah ibn Abbas anasema fahadha indharun shadidul lahaja, hili ni tangazo lenye maneno mazito mno. Kutangaza vita na Mwenyezi Mungu, nani anaweza? Madhara ya nne ya riba, arriba akilu riba ashaddu min 36 zina, mwenye kula riba madhambi yake ni zaidi ya zinaa 36. Yaani ukizini mara 36, dhambi ya kuzini mara 36 ni ndogo kuliko kula riba. Qala Rasulullah dirhamun riba yaakuluhu rajul wa huwa ya'lamu ashaddu min 36 zaniya.
Dirham moja sawa na shilingi moja anayekula mtu ya riba, na huku anajua kwamba hii ni riba, dhambi yake ni kubwa kuliko zinaa 36. Tano, akilu riba kaannahu nakaha umma, mla riba ni sawa na amezini na mama yake, au kama ni mwanamke ni sawa na amelala amezini na baba yake. Qala Rasulullah, arriba 73 baban, riba ina milango 73. Angalieni tahadhari jamani, riba ina aina 73. Tunazijua ngapi? Sisi tunajua hii ya kukopeshwa tu pesa na kulipa. Aina 73. Mashehe, ingetakiwa somo la riba lifundishwe kwenye manabiri za misikiti mno. Kama kitu kina milango 73 si mchezo. Umma unajua milango mingapi ya riba? Mtume anasema riba ina milango 73. Aisaruha, ule mlango mdogo kabisa wa riba, mithlu an yankiha rajula umma, ni sawa na mtu kuzini na mama yake. Faliyadhu billah, Allah atuepushe dhambi. Au kama ni mwanamke ni sawa na kuzini na baba yake. Sita, arriba sababu dukhuli nar, riba ni sababu ya kuingia kwenye moto. Qala Rasulullah, la yadkhulu aljannatu lahamun wala damun nabata min suhtin fannaru aula bihi, haitoingia katika pepo nyama ya mwanadamu au damu ya mwanadamu ambayo ilinenepeana au ilipatikana hiyo kwa asuhut. Asuhut imetajwa kwenye Qur'ani ni ariba na mizoga, imeunganishwa yote wa suhut. Fannaru aula bihi, moto wa jahannama ndio mahala pake pa kwenda. Saba, akilu riba mithlu almamsusu biljinni, mwenye kula riba ni sawa na mtu aliyepagawa na jini. Katika aya, alladhina yakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu shaytanu min almas. Mla riba, wanaokula riba hawasimami ila sawa na mtu aliyesimama yule ambaye amepandisha mashetani. Mtu aliyepandisha mashetani ni zezeta fulani hivi, anasema maneno ya ovyo, hatulii, anakimbia kimbia tu. Ndio mla riba utamuona anahangaika, hatulii huku na kule nini. Muda wa marejesho umekaribia. Wale wanawake walio kwenye vikoba vya riba, marejesho, ukikutana naye barabarani anatembea marejesho, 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 yani kama mwenda wazimu. Waqala Abdullah bin Abbas, yati akilu riba yawm alqiyama mukhbalan yajuru shaqaihi, atakuja mla riba siku ya kiyama mukhbalan, mukhbalan maana majnun, yajuru shaqaihi, anaburuza upande wake mmoja. Madhara ya riba. Nane, muhkul mali, kuiondolea mali baraka. Riba inaondolea mali baraka. Yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat, Allah anaiondolea riba baraka na anabariki sadaqat. Sadakati zile sadaka tunazotoa, na biashara inaingia mle. Biashara katika sadaka bora kabisa, unahudumia watu, tasuddu hawaij nas, wewe unatoa sadaka, umeenda kuhangaika mpaka unaleta bidhaa hapa watu waipate kwa urahisi. Hiyo ni sadaka pia, mbali na kupata faida. Tisa, madhara ya tisa ya riba, la yustajabu du'a akilu riba, mla riba hajibiwi dua. Asikwambii umeenda hija na hela ya riba, umesafiri tu kwenda kutalii. Kama wakati wa Abdallah bin Abbas aliona mahujaji watu wamejaa, akasema inna azuwara la kathirun wal hujaji la qalil, waliokuja kuzuru watalii waliokuja Maka ni wengi, lakini mahujaji katika hawa ni wachache. Enzi za Abdallah bin Abbas, sikwambii leo mapato yetu hatujali tunapata wapi. Hujibiwi dua. Katika hadithi ndefu ya Mtume alipotaja mtu aliye kwenye safari anaomba dua ya mudu yadai ya Rab ya Rab, Mtume akasema wa malbasuhu haram wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa udhiya bil haram. Anaombaje dua, atajibiwaje na huku kula kwake haramu, kunywa kwake haramu, mavazi yake haramu, amenenepeana kwa haramu. Fa anna yustajaba lahu, atajibiwa vipi? Riba 10, sifa ya 10 ya riba, min sifati lyahudi, ni katika sifa za Mayahudi. Riba ni katika sifa za Mayahudi.
Allah anasema katika Qur'an, fabidhulmin min alladhina hadu harramna alayhim at-tayyibat uhillat lahum wa bisaddihim an sabilillahi kathira wa akhadhihim riba, na kula kwao riba. Mayahudi ni sifa ya Mayahudi, kula riba ni sifa ya Uyahudi, na ndio hasa wanaotawala mfumo wa riba duniani. 11, sifa ya 11 ya riba, ariba akilu riba sababu liadhabillah, kula riba ni sababu ya kuadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema ma dhahara fil qaumi zina wa riba illa ahallu bi anfusihim iqab Allah, hapatodhihiri katika umma wote ule zinaa na riba ila watakuwa wamejihalalishia. Pigia mstari maneno, wamejihalalishia wenyewe adhabu ya Allah. Kula riba ni kusababisha adhabu ya Allah. 12. Nakwambia ni jambo kubwa hili, namaliza hapo. 12, la yakbalu Allahu sadaqatu akilu riba, Allah hakubali sadaka ya mla riba, hata utoe mlima kama wa Kilimanjaro, Allah hakubali. Qala Rasulullah, ayuha nas inna Allaha tayyib la yakbalu illa tayyiba, enyi watu, Allah ni msafi, hakubali ila visafi. Riba ni uchafu. Akilu riba min alamati alqiyama, mwenye kula riba, kumi na ngapi hiyo? 13. Mwenye kula riba ni katika alama za kiyama. Qala Rasulullah, baina yaday saa yadhharu riba wazina wal khamru, karibu na kiyama itadhihiri riba. Riba itakuwa kitu cha kawaida tu, wazina na zinaa, wal khamru na unywaji wa pombe. Kwa hiyo ukiwa ni mla riba, wewe ni dalili ya kiyama. Mimi nikiingia kwenye adhararu riba nitaje tu kwa ufupi. Moja ya madhara makubwa ya riba ni katika khuluka, tabia. Mla riba anakuwa na moyo hauna huruma. Madhara ya kwanza katika nafsi. Madhara ya pili katika jamii, riba inasababisha ufakiri kuenea katika jamii. Nataja kwa ufupi tu. Madhara ya tatu, riba katika uchumi. Riba inaua uchumi. Kama walianza watu 10 wanakopeshwa riba, baada ya muda hakutokuwa hata mmoja anaendelea na biashara. Mwenyezi Mungu asemi uongo, watakuwa maskini tu. Haya, riba wadhu mali almuslimina baina yaday khusumihim. Kuingia kwenye riba ni kuweka mali za Waislamu kwa maadui wa Uislamu ili zitumike kutupiga vita Waislamu. Mimi niishie hapa, nimesema mada ndefu, hata nikizungumza namna gani haiwezi ikaisha hii. Hii ndio kiini cha miamala yote tulionayo. Allah atuwafikishe tuondokane na riba kubwa na ndogo, za wazi na za siri, zilizo ndani ya familia yetu na jamii zetu. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.